Hii huenda ikawa ni taarifa njema kwa watu wote ambao wanamshabikia Zari pamoja na Diamond Platnumz. Ndani ya mwaka 2021, Diamond Platnumz na Zari wameonana zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni kipindi kile ambacho Zari amekuja Tanzania kwa ajili ya kufanya ubalozi na vitu kama hivyo, lakini baadaye msanii Diamond Platnumz akaondoka Tanzania na kuelekea South Africa kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake, na alipofika kule alikaa zaidi ya mwezi mmoja. Hivyo basi alikuwa anapata nafasi kubwa kabisa kukutana na watoto wake, na watoto wa Zari the Boss Lady walikuwa wanakwenda kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuenjoy. Ilikuwa ni siku za weekend, wanakaa kule wanashinda, na Diamond Platnumz anawapeleka kwenye malls na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni party ya Diamond Platnumz kuenjoy na familia yake, kwa sababu mara nyingi sana huwa wanakuwa wanakaa mbali. Kwa mfano, ndani ya mwaka 2019 hawakuonana kabisa, 2020 hawakuonana kabisa, mpaka ilipofika 2020 mwishoni ndipo Diamond Platnumz aliweza kuonana na watoto wake. Lakini mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameonana mara kadhaa na watoto wake na bado anazidi kuonana mara kadhaa na watoto wake. Mpaka sasa hivi tumebakiza mwezi mmoja tu tuweze tumalize mwaka huu 2021, lakini bado tunaona Diamond Platnumz anazidi kupambania na kukutana na watoto wake pale ambapo anapata nafasi na kwenda South Africa, basi anazidi kuonana vizuri kabisa na watoto wake. Hii taarifa bado haijathibitishwa zaidi, lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz hivi tunavyoongea huenda yuko South Africa nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Basi ni taarifa ambayo watu wengi sana wamefurahia, na hii taarifa imetokana na hii video ambayo Diamond Platnumz ameiposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ndani ya masaa haya utakutana na hii video ambayo inamuonesha amewaposti watoto wake wawili. Hii video inamuonesha yuko Tiffah pamoja na Nillan wako studio. Nillan ameshikilia microphone anajitahidi kuimba moja kwa moja kupitia hii video, na Tiffah anakuwa anacheka sana hapa ambapo anamsikia mdogo wake anaimba. Basi watu wanasema hii video inawezekana imerekodiwa siku ya jana au siku ya leo, lakini zaidi zaidi watu wanahisi kwamba huenda Diamond Platnumz yuko South Africa. Of course South Africa hadi Tanzania hakuna umbali sana, lakini ndo hivyo, kama ni kweli basi yuko South Africa, basi watu wanafurahi sana kwa sababu Diamond Platnumz akienda kule huwa anaenjoy sana, lakini pia zaidi zaidi watoto wake huwa wanaenjoy sana. Lakini bado mpaka sasa hivi hatuna uthibitisho kamili kama ni kweli Diamond Platnumz yuko South Africa, kwa sababu last week Diamond Platnumz alikuwepo Marekani na amerudi kutoka Marekani wiki hili lililopita, amerudi kutoka Marekani na sasa hivi alikuwepo Tanzania, lakini mpaka sasa hivi tunahisi kwamba huenda yuko South Africa kwa ajili ya kuwasalimia watoto wake, lakini pia kuna maandalizi ambayo Diamond Platnumz anamalizia kuhusiana na hii album ambayo anatoa hivi karibuni. Sasa hivi tunasubiri uwepo na ujio wa album ya Diamond Platnumz, hivyo tutarajie kuona mengi sana. Huenda anaweza kuwashirikisha watoto wake kwenye hizi nyimbo ambazo anazimalizia sasa hivi. Kwa mfano, kuna wimbo ambao Diamond Platnumz aliutease, ulikuwa ni mwezi wa 11 kipindi kile, alimuonesha Tiffah ameshikilia mic anaimba na nini, lakini baadaye ikaonekana kwamba wameenda kushoot video na nini Tiffah pamoja na Diamond Platnumz, lakini hatujajua imeishia wapi. Sasa tulivyoona Diamond Platnumz amemshikisha mic mtoto wake wa kiume, basi tukahisi kabisa kwamba huenda kutakuwa kuna jambo zuri la ziada ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz na familia nzima ya Zari. Basi tunasubiri kwa updates, tunasubiri kwa taarifa zaidi kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini Zari hajaposti lolote kuhusiana na hii issue kama kweli Diamond Platnumz yupo kule au la, lakini watu wanahisi kwamba huenda hizi ni video za zamani na zilikuwepo tu kwenye simu ya Diamond Platnumz, na jana akaamua kuziposti kwa sababu huenda amewamisi sana watoto wake ambao huwa haonani nao mara kwa mara. Diamond Platnumz na watoto wake inaweza ikapita miezi miwili Inaweza kupita miezi mitatu hawajaonana na hata mwaka mmoja hawajaonana, lakini wakionana ndo kunakuwa kuna vibe kama hilo. Sasa huenda Diamond Platnumz alirekodi kipindi cha nyuma kabisa hizi video, na jana akawa anazitazama na baadaye akakumbuka tu, akawakumbuka watoto wake na ghafla akaziposti. Maswali bado ni mengi na bado watu wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea. Kama ni kweli Diamond Platnumz yuko South Africa, basi atujuze tu tuwe na furaha sana, kwa sababu Tanzania huwa wanafurahi sana kusikia kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wako pamoja. Hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako, na hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya neno la subscribe, na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hanse David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.